Lakini Abraham kwa sababu ya power of faith akasema, Mungu umesema ati kwa moyo alikuwa anasema after all si Mungu anipea nikiwa mzee. Na amesema nimpe. Mungu anaweza hata nikichinja atamfufua aniletee. Hivyo ndio imani ya Abraham ilikuwa inamwambia. Na alipofika hapo Mungu akaleta kondoo.
Kondoo.
Aminini Mungu. Amini Yesu. Trust God. Sasa tukiamini Mungu, Mungu anatuhesabia haki. When we believe in Jesus, the goodness of Jesus covers us. Hallelujah.
Amen.
Wakati ambapo wale ambao labda mko kwa benki, umefungua benki, wacha nitoe mfano wa benki kama Equity hii yenye mimi pia niko ndani. Wakati ambapo Equity wanasema hivi, wakati ambapo wewe unatuaminia na pesa yako, unapitisha kwa banki yetu. Unanielewa? Ukipata 1,000 unapeleka, wanakaa nayo unatoa. Ukipata 5,000 unapeleka, wanakaa nayo. It's called trust, eh? It is faith. Unajua kupeleka pesa kwa bank pia watumie, ni imani umewaamini sasa. Sasa baadaye wanasema umetoshea kupewa loan ya pesa fulani. Halo? Umetoshea kupewa pesa kiwango fulani, utatulipa baadaye. Sasa kwa sababu ya wewe kuamini na wao wanakuwa Halo, umeelewa?
Kuamini.
Sasa wewe hata umeenda huko miezi 6, ukipeleka 3,000 4, wanakwambia tunaweza kukopesha 15,000. Wakikupea wewe na unachezea unachezea unalipa tena, wanasema sasa tunaweza tukakupea 30. Ehe. Tunaweza kukupea 100,000, lakini wakora wengine wakipewa wanatorokanga wanakula. Unafika mpaka milioni 1. Inaitwa trust and faith. Wakati ambapo you believe God, you give him your life, Mungu pia analeta dividends zake. Nani anasikia maana?
Mm.
Mnaona aje? Mnaona aje? How do you feel? Wakati ambapo unaenda tu hapo Equity na unaambia I just need about 1 million. Alafu anakuambia according to the way you have worked with us, even you can take 2 million. How do you feel? So unasikia vizuri?
Mm. Yeah.
Toka milioni yako kuja hapo ununue plot hapa, ununue gari, ununue nini? Si maisha na change faith.
Ina change.
Dividends, ndio. So when we believe God, when we trust God, Biblia inasema kwamba unahesabiwa haki. Wakati tuwe naamini Yesu, Mungu anaondoa dhambi yako yote. Akikuona hivi anaona huyu is my son. Hiyo tu kwanza. Sasa hiyo kuosha, kutakaswa, kusaidiwa, hiyo Mungu atashughulikia. Pigia Bwana makofi.
Amen.
Have faith in God. Amen. Tunavyoenda mwaka wa 2026, believe God extraordinary. Believe Jesus extraordinary. Na ukiamini Yesu, hata utaambiwa wacha dhambi, hata utaambiwa sasa usiibe, usidanganye, hata utaambiwa hii nguo yenye umevaa ni mbaya. Wewe mwenyewe that power you have in faith in Christ, unaona kana kwamba mimi chenye nafanya si kizuri, Lord strengthen me. Leo unajua Ukristo unakuwa ngumu kwa nini? Kwa sababu people don't believe in Jesus, brother. They don't. Ndio na shida za yote. Wewe, hii manywele yako ni mbaya kuja nayo kwa kazi. Ah, watu they have a problem. Problem si nywele, problem si nguo. There is a problem in the faith in God. But when you believe Jesus, hakuna mtu atakwambia sasa kunywa pombe ama wacha pombe. Utawacha tu kwa sababu wewe ukiangalia Mungu venye ameng'ara, hii vitu vingine yote hiyo kiu inaenda tu yenyewe because now you are in the power of God. Hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana makofi. Nataka tusimame tu. Believe in God. Have faith in Jesus. Walk in faith. Second Corinthians chapter 5 verse 7 inasema kwamba walk by faith. Bwana asifiwe. Kama kile. Nataka kukuuliza tu swali rahisi. Kweli kabisa huyu rais wetu tu akikuita tu kabisa.